Okay, karibu tena kwenye 3 Confirmation Channel, sehemu pekee ambayo tunajifunza namna ya kuanalyze soko, kuchukua trade kwa kutumia confirmation tatu au zaidi. Kumbuka kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kuendelea kupata video za mafunzo ya forex bila malipo yoyote. Tuna analyze soko kwa kutumia confirmation tatu, tunachukua trade na tunahakikisha tunabakia kwenye faida wakati wote wa kutrade. Hata kama utapata hasara kwenye trade moja au mbili, trade nyingine itakuwa kwenda sawa, ita clear hiyo hasara. Okay. Kumbuka pia kucomment kwenye section ya comment hapo chini kama maswali au maboresho kwenye channel yetu, tutayasoma na kuyafanyia kazi. Kumbuka kulike kama umevutiwa na video zetu. Okay, hii ni GBP USD. Cha kwanza tuna identify hii GBP USD ilikuwa na mwelekeo upi? Ukiangalia vizuri hapa tulikuwa na mwelekeo wa downtrend kwa muda mrefu, baadaye tuka break hii structure tena tuli break kwa huge break. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya ku break tulikuwa na some sort ya downtrend nyingine hapo na channel fulani hivi ambao nayo tulibreak kwenda upande wa juu. Kwa hiyo mpaka hapo hii trade yetu tunaangalia kubuy. Kwa hiyo confirmation ya kwanza ni break ya hii structure kubwa ya muda mrefu, lakini tuna structure nyingine ndogo ya downtrend hapa iko break na huge bull candle. Okay. Baada ya hapo, kama lengo letu ni kubuy, tunaangalia ni level zipi ambazo tunaweza tukabuy. Ukiangalia kwa haraka haraka hapa market ili consolidate sana kila ikifika haya mazingira. Kwa hiyo tunafikiria kuwa market ikifika kwenye hii block, basi tunaweza tukapata entry ya kubuy. Okay. Hapa tunaweza tukarudi kwenye time frame ndogo kama ya dakika 15 ili kupata confirmation zaidi. Unakuta market ilirudi mpaka karibia na mazingira yetu, ka consolidate kaenda juu. Ya tuone nini kitatokea tena baada ya hapo. Okay. Market imetouch area yetu. Kwa hiyo sasa hapa tunaangalia confirmation ya tatu. Kama nikilabel namba ya confirmation hii nitaiweka namba 1, tutasema break of trend. Hii tutaiita break of trend confirmation namba 1. Confirmation namba 2 ni market fill order block ambayo tumeiweka kwenye time frame ya 1 hour. Market irudi kwenye hii zone. Kwa hiyo kama imerudi hapa, hii ni confirmation ya pili, market imetouch zone yetu. Baada ya hapo ni vizuri kusubiria candlestick pattern kwa sababu imetouch zone na inafunga na bullish candle, basi tutaitumia hii candle kama confirmation ya tatu. Kwa hiyo tutabuy baada ya hii candle kufunga, tutaweka stop loss yetu chini kidogo ya hii zone ambayo tumeitengeneza. Kumbuka tuna scalp Fanya scalping kwa tutachukua 1 to 2, 1 to 2 pip kama 60 au 70 hivi GBPUSD. Okay. Hii ni confirmation ya tatu, tukachukua trade yetu. Tulikuwa na confirmation nyingine hapa double top. Kwa sababu tayari tulikuwa kwenye trade na hii trade ya ile trade haijahit bado TP. Hii ilikuwa confirmation namba 4 ya kutuonyesha kuwa tupo kwenye right direction. Okay. TP ilifikiwa vizuri tu. Okay. Kwenye hii trade tulipata pia trade nyingine. Tunaweza tukapata trade nyingine hapa kama unavyoona. Ukiendelea kuifuatilia hii market utakuja kugundua kuwa tayari imekwenda mpaka hapa, imebreak juu. Kwa hiyo tunategemea retest. Sasa retest ni aidha kwenye hii area au irudi clear hizi area hapa chini. Kwa sababu ni sehemu ambayo orders zilikuwa filled nyingi sana. Kwa hiyo tutachukulia hii, sio tutachukulia hii ni order block. Mtu aweze akabuy hapa, market ikarudi hapa kwenye hii block ambayo ilikuwa na huge move ya kwenda juu, alafu watu wasibuy tena. Kwa hiyo ni block ambayo watu watakuwa interested nayo. Ukisikia trade like a bank ndo hii kwamba institution au banks zilichukua order nyingi hapa, ndio maana hii market ilipush juu kwa haraka. Kwa hiyo ikitokea hii market ikarudi kwenye hii order block, basi tunaweza tukapata trade nyingine, na ukumbuke tayari una faida ya 1 to 2, 2 like 2.5 with risk to reward ratio. Kwa hapo ukija tena ukiriski, kama ikitokea ukarisk tena 1% labda na una faida ya 2%, unakuwa bado uko salama. Yeah. Endelea kusubiri, endelea kusubiri, patient ni key, usiwe na haraka. Okay, hii zone iliguswa tena. Kwa hiyo sasa tunachokisubiri hapa, usiwe na haraka kuchukua trade kisa hii zone imeguswa na three confirmation channel. Walisema hii ikishagusa hapa lazima inverse hapa, lazima usubiri tena. Sawa, imeguswa lakini lazima usubiri confirmation ya candle. Confirmation ya candle ni muhimu kwa sababu pia inakupa sehemu ya kuweka stop loss. Okay. Okay. Confirmation ya candle tuliyokuwa tunaisubiri ndio hii. Ilikwenda chini. Sasa ukiangalia kwa makini candle iliporudia inakuja kutengeneza triple bottom.
Kwa hiyo tuna confirmation nyingine ya triple bottom na tuna confirmation ya candle yenyewe kwa namna ilivyofunga. Kwa hiyo tunabuy hapa. Sasa hii ni rahisi zaidi, unaweka stop loss karibu kabisa pip 15, unakuja kuchukua tuseme pip 70 kwa 15, ni kama 1 to 6 point something risk to reward ratio. Baada ya hapo, acha trade yako irun. Kama unavyoona hatukwenda kwenye drawdown hata kidogo. Hivi ndivyo unavyochukua sniper entry na ndivyo unavyoweza kuscalp kwenye pair kama za GBP. Ukisha identify trend, basi una scalp upande ambao una benefit kwa upande wako. Okay. Kumbukeni kuendelea kusubscribe kwenye channel yetu, hiyo itatusaidia sisi kujua kuwa elimu tunayoitoa inawafikia watu sahihi na watu wananufaika na elimu tunayoitoa. Like na comment kama una swali, weka kwenye comment section hapo chini, sisi tutarudi na kulifanyia kazi. Asante na karibu tena, chao.